Egesho la meli la urefu wa mita 150 na kina chake cha maji ni mita 6.5 mpaka sasa hivi. Na kama nilivyosema, eneo hili kubwa la kuweka mizigo lina ukubwa wa square mita 22,500 na inaweza likahudumia makontena 1,500 kwa wakati mmoja yakiwa yamepangwa mawili mawili. Pale tuna shedi au godown lenye ukubwa wa square mita 2,000. Hilo ni mahususi kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ambayo itakuwa inahifadhiwa. Tuna ofisi za taasisi zote zimewekwa hapa kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mamlaka ya bandari iko tayari sana kwa ajili ya kutoa huduma hizi, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu hii ili wakazi wa eneo hili na nchi nzima kwa ujumla waweze kufaidika na ujenzi huu.
Bandari hii kwa kweli Mungu amjalie sana Mama Samia, na vile vile Mungu amrehemu mahali pema peponi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu. Kwa ujumla wao wote marais wetu wanatupenda na sisi tunawapenda. I love you marais, ni kwamba wao ndio watakaosababisha maendeleo ya mkoa huu wa Katavi. Kiuchumi wananchi wangu watafaidika sana. Kwanza, watu wataweka vibanda vyao pembeni na bandari hii. Akina mama ntilie watauza. Lakini hapa kuna wakulima na wafanyabiashara dagaa. Wataleta biashara zao hapa. Watu watanunulia hapa, watakuwa naweka hapo nje hapo, watu wananunua kwa bei nzuri, kwa sababu Wakongomani wananunua kwa bei nzuri sana.
Gharama tulizokuwa tukizitumia kabla ya bandari hii zilikuwa ni gharama kubwa sana. Mfano, hapa katika kupakia tumeambiwa kwamba gharama ya hapa bandarini ni shilingi 6,900, lakini tulikuwa tunatumia mpaka shilingi 10,000, 12,000 mpaka mzigo unaingia kwenye boti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hafu ilikuwa ni riski sana. Unapakia kwenye mtumbwi mdogo unapeleka kwenye boti kubwa juu. Si ajabu hapa ndani ya kutoka hapa ufukweni mpaka kwenye boti, mtumbwi mdogo inazama, ikizama unazamisha mizigo, inakuwa ni riski kwetu. Hata ushushaji nao ulikuwa ndio hivyo kwamba unashushia kule kwenye mtumbwi mdogo kwa sababu ile boti haliwezi likafika hapa. Unatoka likija hapa, kabla halijafika hapa ile mtumbwi lidogo nalo linazama. Kwa kweli kwa usalama huu sisi tunashukuru sana kama wafanyabiashara, na tunawatakia wafanyabiashara wengine mikoa mingine na nchi nyingine watapopata taarifa hizi waweze kufika kujionea na kufanya biashara na sisi na kwa maslahi ya Katavi, na hata Katavi yenyewe waijue kwamba Katavi kuna vitu vinavyopatikana hapa, iwe ngano, mchele, kila kitu, yani mizigo yote inayopatikana Tanzania hapa ipo. Kwa wanaweza wakapitia hapa na wakafanya biashara na mkoa wa Katavi, hata kwa nchi jirani, Burundi waje, Rwanda waje, Kongo waje Katavi, kila kitu wanachokihitaji kipo.
Wito wangu wa kwanza kwa wafanyabiashara ambao tumekuwa nao hapa, mizigo yote ambayo inataka kusafiri kwenda ng'ambo ya pili, ambayo inapanga kusafirisha tarehe 1 mwezi wa 9, ianze kuja hapa leo kwa maandalizi ya wao kupakia na kusafirisha. Lakini mizigo ambayo iko ng'ambo ya pili ambayo inategemea kuja kwenye eneo letu hapa, badala ya kwenda kwenye bandari ile bubu ambayo sio salama hapo Karema, badala ya kwenda kwenye bandari bubu ya kule Ikola ambayo sio salama kama ilivyo salama hapa, mizigo yote na wafanyabiashara wote waelekeze mizigo yote kuja kushushiwa hapa Karema, bandari ya kisasa, tarehe 1 mwezi wa 9. Lakini tuko tayari kwa maana ya kamati ya usalama mkoa na wilaya zimejipanga kwamba shughuli za hapa zinafanyika katika mazingira yaliyo salama na mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo maandalizi ya kwanza shughuli za hapa yamekamilika. TPA wamejiandaa, taasisi zote ambazo zinahusika kama watoa huduma na wasimamizi wa bandari wote wako timamu kwa ajili ya kazi, na wametuambia na wametuahidi kwamba hawatamwangusha Mheshimiwa Rais, wataitendea haki bandari ya Karema iweze kuwa na ufanisi. Ni bandari ambayo ni ya kisasa mno. Kwa hiyo na hata ufanyakazi wetu hapa lazima ureflect, lazima uendane na jinsi bandari ilivyo. Tarehe 1 mwezi wa 9 itakuwa siku ya Alhamisi, kesho kutwa tuje tena hapa kuja kushuhudia boti zikipakia hapa, boti zikishusha hapa na watu wakiendelea. Tuje tuonje utamu wa bandari hii tarehe 1 mwezi wa 9.